Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mtazamaji, bado kuna vingi ambavyo huvifahamu, utapata kuvifahamu kutoka hapa eneo la Kingachi. Huyu ni shabiki mwingine wa Simba Sport Club. E bwana, mambo vipi?
Safi za leo.
Safi.
Kama baadaye ataanza kufungua dimba la Mkapa pale na tutakuwa na furaha kama kawaida.
Umejiandaa?
Unyama mwingi.
Mbona sioni hata dalili ya tiketi?
Tiketi mimi sijakata, lakini mimi na uhakika naenda kuangalia kwenye vibanda umiza na na uhakika tunapata matokeo. Mpaka hatua hii uwanja umeshajaa.
Sport ni timu bora na bingwa barani Afrika, na kesho inaingia na Al Ahly. Unaionaje timu yako na wapi ambapo mnatarajia kufika?
Si matarajio yetu kikubwa mpaka tumefikia kwenye hatua hii, si ni timu kubwa kama Al Ahly. Sawa. Ina maana ya timu kubwa pia sisi Al Ahly wanatuhofia, japo wao ni wakubwa zaidi ya kwetu sisi, lakini kwenye football kuna matokeo tofauti chanya. Sisi tuna uhakika tunaweza tukawatoa na tukaendelea na mapambano. Sisi kwanza mashabiki wa Simba uaga ule uwanja kwetu sisi hilo sio geni. Na yani sio geni, na kesho sisi tuna uhakika wa kufanya vitu na tunaujaza uwanja mapema sana, saa 8 bai saa 8 tu. Kiongozi wetu mkuu wa heshima jana aliongea, nilimuona mpaka saa 10 uwanja umejaa. Sisi tunasema alfajiri watu wakishatoka kuswali ile swala la alfajiri, sisi tutawahi tushakuwa tushaujaza uwanja mapema sana.
Tumezoea kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Kesho nawaambia nini Waarabu?
Pale hatoki mtu, siku zote ndio hivyo hivyo, hatoki mtu. Wamekuja na mapipa, wamekuja sijui na vyakula, pale lazima wakae. Yeah.
Hayo ndo maneno ya wanasimba, nakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Wamekuja na mapipa, wamekuja na vyakula, lakini watamweka mtu kati. Bado kuna tambo nyingi sana katika eneo hili la Kingachi na bado kuna mengi ambayo utayasikia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.